Inasema mfungue mapema. Haleluya. Ili Mungu aanze kucommand blessing mapema. Eh? Usiondoe mipaka. Eh. Hapo hapo ndivyo pia nimeona hapo, si hapo pia kuna wivu. Wivu iko hapo. Wamama wivu na wasee. Kiona James amenunua kajaketi kampya. Sasa hiyo siku yote Martin hakuna amani. Mbona James ananunua kwa kajaketi kazuri hivyo? Kwanza mkitembea na yeye anaambiwa, "And you look smart." Sasa unasikia kusimika kabisa. What is your problem? Hallelujah. Furahia baraka ya mwingine. Juu na wewe kesho ni wewe tutafurahia. Wacha wivu. Kuna watu wako na wivu sana. Kuna mtu hata ukipaa nywele mzuri kama vile Mrs. Boniveja hivi, lazima amese kiwaru iko na moto hiyo siku. Ikuhamia hapa. Haiendi. Haiendi kabisa juu iko moto kabisa. Ukiweka maua vizuri kama vile mama ya watoto na mama ya wasichana na Searende pale, hiyo siku mtu halali. Kwani mimi siwezi pata hiyo maua? Wewe wacha. Furahia baraka ya wengine. Haleluya. Wacha wivu. Na wewe ndio tutafurahia kesho pia. Lakini hiyo wivu uko nayo, sioni tukikufurahia. Kwa hivyo ondoa hiyo wivu ili tukufurahie. Hata Martin kama kuna kinyongo ati mbona pastor alikuwa amevaa suti ya tumaua? Mbona sio mimi? Haleluya. Sasa huenda ukawa Mungu aninyime hiyo ya tumaua, nionange ikiwa na wengine. Lakini nikifurahia suti ya tumaua hiyo, na yeye huenda Mungu anikumbuke. Anibenye iko na kamaua hapa nyuma. Ili nikihubiri na kaakaa nikigeuka mkaone. Si ati ni mahubiri imezika moto sana. Ni kama huwa nataka muone. Haleluya. Haleluya. Nilikuambia injili ya ukweli pia nilikuambia it is a part of mipaka. Kwa hivyo usifurahie sana saa ile injili inahubiriwa unainua viti juu. Naona ukienda ng'ambo mpendwa, unapitia wapi uende ng'ambo na hiyo wivu uko nayo? Unapitia wapi uende ng'ambo na hiyo chuki uko nayo? Na Mungu anataka ukienda ng'ambo, ukienda huko uite ule Martin unachukia. Umwambie ndugu yangu kuja, kuna opportunity hapa. Sasa huwezi enda ng'ambo wewe mpaka kwanza ukue kombolewe, ili ukienda ng'ambo sasa, hapo ndio utakumbuka tulikuwa na mtu kanisani anaitwa mtumishi wa Mungu James. Unatafuta WhatsApp. Ukimpata tu hivi, namwambia anza kuandaa vitu zako mpendwa. Kuna opportunity hapa. Pana peleka huyo ndugu yako mlevi huko aende kuharibu maneno huko. Na kuna ndugu James hapa anaharibu mpaka jina yako huko. Huyo pea ng'ombe huko nyumbani alise. Hiyo sio mzuri. Hiyo unajua juu hujaokoka. Unaona hiyo sio mzuri juu hujaokoka. Wewe unaona hata kama ni mlevi acha nimpeleke tu aniharibiange alikuwa amemleka. Hapana. Mimi nimekuambia huyo ataharibu maneno yako huko na jina yako. Peleka Peter. Peter atakujengea jina huko na Peter atavuruta wengine. Na Peter atajenga nyumbani. Peter atahakikisha mama anakula vizuri. Lakini mlevi ingine sasa huko unasikia anakunywanga huko ndiye anajua zile mbaa kubwa kubwa US. Hakuna kitu anafanyanga nyumbani.
Haleluya. Hiyo sio mzuri. Labda afadhali nitafute my cousin nipeleke, si ndio? Na kwani Yesu alisema aje? Ama ni mimi sielewi Injili? Unajua Yesu alisema, ambia hawa ndugu zangu na dada zangu ni wale wanao Ati wale wanafanya nini? Wale wanaolitii neno la Bwana. Wao wenye wananisikiza hapa sasa nikihubiri Injili, ni Yesu alisema hawa ndio ndugu zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu. Kumaanisha wale wao wa damu ya ukoo huenda wasifike mbinguni. Lakini huenda wale wa ukoo wakose kufika mbinguni, lakini James tukue naye mbinguni siku moja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sitaki kuendelea sana. Ni mpaka gani umeona umeondoa? Kutoka saa ile tulianzia kuongea mpaka saa hii. Kuna mpaka umeondoa? Kuna mwenye ako na kaandui hata hapa kanisani? Nani ako na andui na baba yake na mama yake? Mwingine anasema hawakunisomesha vizuri. Sasa wewe na uko na miaka 32, unataka tufanyaje? Tukurudishe shule? Unasema baba yangu hakunisomesha vizuri. Nijua mimi kuna mzee mmoja nilisikia anaambia mama yake hata hukunisomesha, na huyo mzee ni wa miaka 60. Ukisikia ni wa miaka 60, mama ako wapi? Si ako 80 huko. Lakini anaambia mama yake hata hukunisomesha. Nilipomwangalia nikamhurumia. Sasa nikashindwa mama amrudishe shule ama. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, hizi vitu tuweke chini. Nani yako na mang'uli maasira? Yaani wewe uko na mang'uli. Kuna watu huwezi samehe hata ufanye namna gani. Hawa sitawahi. Uko na mang'uli ingine mpaka inakufanya mpaka acid inapanda. Unasikia kwa tumbo lako kumewaka moto, ni mang'uli. Wewe mpendwa, chunga, kwa maana unaweza kujiletea mashinda ya magonjwa. Haleluya. Najua kuna watu ni wagonjwa tumbo, vidonda, haikukua ikue pale, imeletwa na ile kuwaka hasira mpaka acid ikaenda juu, ikatoboa vidonda kwa tumbo. Kama ungeachilia hii kitu isele, haungekuwa na asas. Lakini juu ya kukatalia hapo, sasa uko na asas. Bwana Yesu apewe sifa. Si tuache hizo vitu. Tuache. Haleluya. Tuache. Hiyo mipaka iliwekwa, tusiondoe. Kwa nini? Kwa sababu ukiondoa mpaka, Biblia inasema ule atakayeondoa. Hapo tumesoma Deuteronomy 27:17. Huyo mtu alaaniwe. Sasa kumaliza, ukiondoa mipaka, laana yenyewe ndio inakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, si matiso nimeleta hapa. Nimekuja kukuambia ukweli. Na ukweli ukuweke huru. Biblia inasema when we shall know the truth, that truth will set us free. Hallelujah. And let us we be free in Jesus' name. Hallelujah. Wacha tukue uhuru katika jina la Yesu. Wacha kusamehe kukuje kwa urahisi. Tukaone utukufu wa Bwana. Hallelujah. Ili acha tukaweze kuponya hata magonjwa ingine tumegonjeka kwa muda mrefu, ni yale mambo tunapitia, hizo taabu ndizo zinasababisha hiyo magonjwa bado haijaondoka. Haleluya. Tukiachilia tu hiyo mambo hivyo, pia magonjwa nayo inatoweka yenyewe. It's like switching on the light, automatically giza linaondoka. Hivyo ndivyo kulivyo. Haleluya.
Si tusimame kwa miguu yetu tuombe, tuambie Bwana ile mipaka tuliondoa.